Leo nipo kitandani nikihesabu pumzi, majibu hayapo, machozi yanataka. Nilivaa pete ya ahadi, nikavaa ndoto nyeupe ya kesho, lakini damu yangu inanishtaki. Nani alinivunja kwa kisingizio cha mapenzi? Ni fumbo la utata, ninatafuta nani wa kulaumu. Ni fumbo la utata.
Sasa inabidi unisubiri. Naingia ndani kidogo tu afu nakuja.
Okay, sawa, haina shida.
Stacy, Stacy. Wait, Stacy, kimetokea nini? Eh? Sikia, subiri. Kevin, nahitaji nipeleke stendi sasa hivi kwa sababu kuna kazi ya muhimu sana nimeitwa ofisini.
Okay.
Itakubidi unihurumie tu kwa sababu ningeweza kukupeleka hadi.
Stacy? Stacy. Hello? Yes, mkuu. Kwa sasa niko maeneo ya posta huko. Maendeleo sio mabaya sana kwa sababu kuna mtu mmoja amenijulisha, amenipigia simu muda si mrefu kuniambia kwamba amemuona muda si mrefu. What? Wapi nilikosa ngapi? Okay, sawa. Okay. Well, I will talk to you soon.
Sijui atapokea.
Ha. Atapokea tu.
Yes baby, mambo. Vipi, uko wapi? Okay. Tunaweza kuonana leo?
Uje nyumbani kwenye mida ya saa 12 utanikuta. Please. Naomba usiache kuja, ni muhimu sana. Okay, sawa. Okay, bye.
Ah, amekubali?
Hey. Ehe, kuna kingine zaidi?
Hakuna madam.
Let's go.
Yes, hello. Are you serious? Mi kwa sasa niko barabarani. Umempeleka hospitali gani sasa? Okay, Niki, nakuja sasa hivi. Yeah. Dereva, ingia mtaa wa pili huo.
Ndio shemeji. Wow, amepatikana? Upo naye hapo sasa hivi? Sawa, mi nakuja. Okay, poa. Yaani matatizo hata yaishi jamani. Likitoka ile limeingia ile.
Yuko wapi?
Yuko theater.
Shit. Ni nini kimetokea?
Mimi mwenyewe hata sielewi kwa sababu amemchukua tu haraka haraka hapa amempeleka huko. Nimeshindwa hata kumuuliza dokta.
Oroma, mi naenda hospitali.
Yes.
Brandon akija hapa mwambie nisubiri. Sawa?
Vipi? Momo. Moses kaka kazidiwa tena?
Hapana, sio Moses. Ni Stacy. Amepatikana lakini hali yake sio nzuri.
Jamani, tu. Twende wote.
Hapana, tungeenda wote lakini we baki hapa ili Brandon akija umwambie nisubiri, sawa?
Okay. Sasa. Sawa madam. Sawa. Safari njema. Kaka. Karibu.
Asante sana Huruma. Vipi? Nani Brenda nimemkuta?
Ah. Ameenda hospitali kwenda kumwangalia Stacy. Hilo amesema ukija humsubiri ndani.
Ah, sawa, hakuna tatizo.
Yes, doctor.
Naomba mnisubiri sawa? Dakika moja, okay tu? 1 minute.
Anaendeleaje?
Senya tujui kiukweli, bado yuko theater.
Tony, Tony, nini kimetokea?
Wewe subiri majibu ya daktari aje atoe taarifa kamili basi. Kiuliza nini kimetokea hapa na katusha kwamba bado yuko theater, tutakuwa tunatuvuruga.
Tumejitahidi kumwokoa maisha yake na tumejitahidi kuhakikisha anakuwa yupo salama. Lakini kwa bahati mbaya tumeweza kuokoa maisha ya mama peke yake.
Bado sijakuelewa doctor. Hebu rudia kidogo hapo.
Yaani tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha mama na mtoto anakuwa salama kabisa. Lakini kwa bahati mbaya tumeweza kuokoa maisha ya mama peke yake.
Tafsiri yake ni kwamba mimba imeharibika, si ndio?
Yeah, ndio hivyo tu. Pole sana.
Tony. Tony, yeah, hey.
Vipi? Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Walimwekea drip ya kwanza ile wamemaliza. Wamesema wanaenda kumwekea drip ya pili ndio wameenda kuchukua sasa, sijui hujapishana nao kwani huko?
Unajua mimi nashindwa kuelewa kabisa ambacho kinaendelea. Nashindwa kujua ni nini kimetokea.
Hata mimi mwenyewe sijui.
Mara ya kwanza alitaka kutoa uhai wake. Sasa hivi mimba imeharibika. Sijui ni nini kinaendelea.
Mimi mwenyewe nashangaa sana juu ya swala hilo.
Ina maana Tony hajawahi kukuambia chochote kuhusiana na haya mambo yaliyotokea?
Brenda, Tony kwa ninavyomjua mimi hawezi kukwambia chochote juu ya swala hili. Na Tony yuko radhi afe apoteze maisha yake kabisa, lakini sio juu ya kukaa akae aanze kukuhadisia juu ya swala hili. Lakini Brenda, unataka kuniambia kwamba haujawahi kumuuliza Stacy chochote juu ya swala hili?
Brandon. Brandon.
Niambie.
Unajua dada Brenda anakupenda sana wewe.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi genius wewe. Mimi inashangaa sana wewe. Ukija hapa kila siku unalialia, unalialia, alafu ukiondoka sasa anakupa misifa, anakusifia. Hiyo MHBHB kama mia hivi.
Kivipi yani?
Kiki vipi vipi? Wewe unachota hatakiwa kukujiongeza. Ongea na striker hapa.
Ah, baba mwenye nyumba.
Oh.
Au sio? Sasa sikia. Kuanzia leo tufanye kitu kimoja. Nikija hapa taongea na wewe. Yaani mimi na wewe, wewe na mimi, sawa? Basi leo nipe mpango mzima.
Hii mimi hii mikono mitupu.
Haja kuwa na mkono wa bilika wewe.
Fumbo la utata, ninatafuta nani wa kulaumu. Ni